Bana, tupo Lupaso, uwanja wa Taifa, sehemu ambayo wanasimba wanaita machinjioni, sehemu ambayo ukija hautoki salama, kwa sababu wanakuwaga nyumbani, alafu wanakuwa na mashabiki wao ambao wanaipenda na kuisapoti timu yao vile ambavyo inatakiwa. Leo tupo uwanjani, mazoezi yanaendelea kuelekea mechi kubwa kabisa ya robo fainali dhidi ya Simba na Ahly. Hii mechi haijawahi kuwa rahisi. Mara ya mwisho hapa Ahly na Simba walitoa draw ya 2-2. Ilikuwa ni African Football League. Sasa hivi wanaenda kukutana kwenye robo finali. Nani ataenda? Simba ana hamu kweli kweli ya kwenda kwa sababu amekaa bench muda mrefu akikomea robo finali. Sasa hivi yupo na Benchika. Je, Benchika atawavusha? Tupo uwanjani, mazoezi yanaendelea kama ambavyo unaona nyuma yangu kuna magolikipa ambao ni wa Simba, magolikipa pendwa na tegemeze, wanaendelea na mazoezi yao kama ambavyo unaona wanapasha pale na kila kitu kinakuwa sawa. Yuko pale Ayubu Lakred, yupo pale Ali Salim na makipa wengine wa Simba wakiendelea kupasha misuli, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ambayo inabidi umejiandaa kweli kweli, kwa sababu ni mechi ya kisasi, ni mechi ya kuhakikisha unavuka kwa namna yoyote ile, lakini pia itakuwa ni faida kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwa mara kwanza tumeshuhudia pia timu mbili zimeingia. Kwa hiyo tunazidi kupanda pia kwenye zile rank za FIFA, si ndio? So tupo leo uwanja wa Taifa, mazoezi yanaendelea, joto ni kubwa kweli kweli, hamu ni kubwa kweli kweli, nje hamasa zimefanyika vya kutosha. Jukumu lililobaki sasa hivi ni jukumu la wachezaji, ambapo wachezaji wa timu ya Simba ambao ndio wanaanza kucheza kesho Ijumaa kuanzia saa 3 pale kamili za usiku. Lakini pia Jumamosi wenzao watani zao Yanga watakuwa na Mamelodi. So mechi ya kesho itakuwa ni mechi kubwa, mechi ya kukata na shoka. Maandalizi yote haya unayoona, watu wanapasha kule misuli, kuna kina Kibu Dennis, kuna kina Willy Somba, Onana, kuna Clatous Chota Chama. Yote haya ni kuonesha jinsi gani tu wamepania kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Raundi hii watu wamekataa kabisa kuwa wanyonge na mazoezi ni makali kweli kweli. Mazoezi ya leo ni ya kuhakikisha watu wanavuka, sio tu mazoezi ya kawaida, sio mazoezi ya kujionesha, no, ni mazoezi ambayo inabidi watu waoneshe uwezo wao kweli kweli. Mazoezi yanaendelea, watu wanapasha, watu wana vibe kweli kweli, watu wanaonesha kabisa wanaitaka mechi kwa namna yoyote, watu wanaonesha jinsi gani wamepania. Unamuona pale Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko uko pale umetulia vizuri. Unamuona fullback Shomari Kapombe yuko pale pia anapasha misuli kweli kweli. Mwangalie Ngoma, ukiangalia bleach ile unajua kabisa huyu ni Ngoma pamoja na Inonga wapo pia wanapasha kuhakikisha tu ya kwamba siku hiyo hapa hatoki mtu kwa Mkapa. Benchika yupo, maelekezo yametulia kabisa. Matola pia yupo, Kadena ambaye ni kocha wa magolikipa pia yupo. Kwa hiyo mazoezi juu ya mazoezi kuhakikisha tu kwamba atoki mtu Ahly kwa Mkapa, iwe ambavyo itakuwa. So kutokea hapa uwanja Benjamin Mkapa hatuna la ziada. Next time tutakutana tena kwa ajili ya updates nyingi. Hapa ni Mawengi TV, nikukumbushe tu ya kwamba unapaswa kusubscribe kwenye